Baby, nani akusuka hizi nywele?
Hizi nywele nimependeza kwanza.
Ah, yani sana.
Serious.
Yani jinsi ulivyopendeza.
Ndio.
Kama nataka nikusahau.
Nimesikia pale ile saluni ya kwanza ile ya pili ile.
Ah, ile saluni ya Amina.
Eh, hapa hapo. Hiyo hiyo ndio alinisuka jana.
Ah. Ila najua, yaani kwa kujua wanajua sana.
Kweli. Eh. Kanibana vizuri.
Nikiangalia huku nyuma yani kakusuka vizuri kiasi kwamba nywele zote kazibana vizuri.
Kweli.
Yaani hakuna hata nywele iliyobaki. Wengine akisuka yanafumuka fumuka muda huo, lakini kaibana vizuri kweli kweli.
Mbona aka hapa basi kaweke kwa ndani jamani.
Ah, kakamkia aka. Zote kazifunga vizuri kabisa yani.
Serious.
Kabisa yani.
Au unanidanganya.
Kweli, amini hivyo.
Serious.
Sasa nisipokusifia wewe mpenzi wangu, mke wangu kipenzi, nimsifie nani? Eti.
Mimi mpaka nishangae.
Na kama angekudobanga ningekwambia na tungeenda turudishie hela yetu.
Asante kwa kunisifia.
Kweli.
Kama nimependeza.
Sasa baby, natakiwa mwisho wa mwezi huu nikupeleke mjini ukasuke nywele.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kweli kabisa.
Nitafurahi.
Kweli?
Serious.
Hakika.
Mm.
Kuna misuko fulani hivi huwa naonaona sasa hivi wanasema msuko umetoka, msuko mpya. Wanasema niliuzia kusema zinasukwaga 70,000 70,000. Sio zinaitwaje zile?
Ah, niliziona nazipata hizo.
Zile.
Wa!
Sasa zile ukizisuka na ukavaa na ile gauni lako lile la chini, sio juu nibanie chini bwagie, mtoto kishepu kinatokeza.
Nazipendaga hizo. Hebu acha bana.
Zingua. Hiyo inadhihirisha kiasi gani ninavyokupenda. Unaona ninavyokupenda kujali kipenzi changu.
Sijali. Ila ndio.
Sasa nataka twende mjini ukasuke upendeze, ila sasa nahofia ataniibia.
Naye atakuibia jamani.
Nawajua.
Na mimi na sura ya kushawishi bado.
We.
Toka.
Tena usiseme hivi tu naogopa, sio niweke walinzi gani wa kuniangalizia nisiibiwe.
Jamani, jamani. Nikwambie kitu. Jana mimi sikumuona mama. Mimi sikumuona mama.
Ah, sasa mama tulishaongea. Nikasema huu ni mwezi wa ngapi? Wa tatu. Ikifika kuanzia mwezi wa tano hivi baada ya kuwa nimekusanya nauli ya kutosha. Unajua unapoenda kutembelea mzazi utakiwa uende mikono mitupu, si ndio? Sasa tunatakiwa tutafute zawadi, maana mama aliyenizalia kizuri changu nampekea zawadi ya kutosha, kwa tujipange kama kwenye mwezi wa 4 wa 5 hivi utaenda.
Wow. Sawa, tashukuru kwa hilo nikienda kumuona mama. Serious.
Niambie basi.
Nitakwambia baadaye.
Niambie.
Hodi hapa.
Ha? Oya, D.
Karibu.
Ni wewe ni macho yangu.
Ah, ni mimi kabisa hizi.
Karibu tupo.
Bwana. Mwanangu.
Ni mimi.
Za miaka.
Kwa kweli bwana Kauza nashukuru Mungu kabisa niko vizuri kabisa.
Za miaka.
Nzuri.
Oya, mwanangu umebadilika aisee. Kunda dade.
Ah. Ila unajua bwana, kiuhalisia mnaishi mbali sana huko.
Bwana. Kweli.
Safari nimeanza toka jana.
Ndugu yangu nikwambie tu, nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Tanzania unavyoiona hii ni kubwa sana.
Ndio.
Yaani hivi unavyoona huu mkoa huu. Huko mbele bado kuna safari inaendelea, mkoa hujaisha, una zaidi ya vijiji 5 kutoka hapa mpaka huko.
Nimeshuka pale stendi, wanaambia Michikichini, Uzunguni, sijui wapi.
Yeah.
Nikasema sasa mimi kijana watu huyu ninako kwenda kwa huyu kijana mwenzangu, nampata au nimeshapotea kijiji chenyewe hiki?
Shida yako umeshazoea maisha ya daa sana.
Ah ah.
Unatoka hapa mitaa yote unaijua.
I say.
Bwana.
Umenishtua.
Ah, kivipi tena?
Nilijua kama nakuja, mbona tumefanana?
Ah, mimi na wewe bwana tulikuwa maswaiba. Unakumbuka tangu shule tulikuwa tunavaa sare. Inawezekana damu zetu bado zinaendana.
Maana t-shirt yangu nimejikuta na wewe mwenyewe umevaa hivyo hivyo.
Mpaka na suruali zote na damu.
I say bwana.
Ah, I see.
Kingine bwana. Hebu nipe siri kidogo. Hivi nyumba umepanga au ya kwako?
Ah, rafiki yangu.
Nikizungumza hivyo namaanisha kitu kimoja. Wakati tunasoma tuliishia njiani, hatukufika elimu ya juu. Kwa hiyo sisi kama sisi ni kama vile tulijaribu shule. Sasa mwenzangu tayari nimeamini kumbe msemo unaosema kwamba kusoma sio kupata maisha.
Unachokisema ni sahihi.
Ndio.
Ila mambo mengine yote tutazungumza ndani. Kwanza nenda ndani ukaoge, utulie, tutazungumza kwa kirefu. Umefika? Ah, tutazungumza bwana.
Nimefika vizuri rafiki yangu kabisa. Asante sana.
Usijali, hapa ni kwangu.
I say.
Ah, mke wangu, wai bwana mchangamkie. Njoo mpokee mgeni bwana mbegi hapa.
Karibu shemeji.
Huyu ndio shemeji.
Karibu shemeji.
Ndo shemeji yako.
Karibu shemeji.
Asante sana.
Mpokee, mpokee.
Karibu shemeji. No. Karibu shemeji.
Asante sana.
Karibu sana.
I say, karibu ndani.
Naam, haina shida.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Sawa.
Yaani hapa upo huru. Bwana.
Hapo uko huru, karibu sana. Vipi hali ya hewa kwanza ukilinganisha na Adana huko unaionaje?
Kikweli utofauti cha kwanza labda ni joto. Huku kuna baridi.
Sawa sawa.
Huku kuna baridi, kule kuna joto kubwa sana. Kwa hiyo yani saizi na enjoy kabisa.
Sana. Maana nikumbuka ule rafiki wetu bwana, ndugu yangu.
Ndio.
Unakumbuka siku zetu tumepelekwa kwa mwalimu wa biology tukawa tunatandikwa pamoja yani. Kisa tujiandika notes tunaenda chimbo.
Aisee. Hivi unakumbuka bwana Filipo kilichompata? Baada ya kumaliza elimu yake ya form 6 alipata changamoto ya kuugua. Na hivyo mpaka sasa nakwambia hatuko naye tena duniani, ameshafariki.
Masiala, Filipo amefariki?
Amefariki kabisa.
Ah, see.
Filipo ameniumiza sana, na kingine mama yake alivyokuwa unaona alivyokuwa anampenda. Yaani sisi wenyewe tulikuwa tunafaidika kupitia Filipo, kwa sababu Filipo katika kundi letu ndo alikuwa ni kijana ambaye hata nyumbani kwao wana wafadhali wa maisha. Kila baada ya siku tatu wanamtumia hela kantini.
Nakumbuka.
Anapotumiwa yeye, sisi tunafanya tunanemeka. Kwa hiyo yani hizo nikasema bwana Kauzu lazima nikampatie hizi habari.
Yaani kwa kweli hizo habari umenishtua sana. Yaani katika vitu ambavyo vimenihuzunisha mojawapo ni hicho kifo cha huyu ndugu yetu Philip.
Amefariki, lakini haina shida kwa sababu kila mwanadamu tunasema tutapitia mauti. Mungu kampenda zaidi. Tuachane nayo, nadhani ni maisha ya kila mwanadamu, atapitia kama nilivyozungumza, atapitia mauti.
Anyway, ipo siku nitapanga safari niende nikamtembee mama yake.
Mama yake
Bado anaishi pale Buguruni?
pale pale Buguruni pale pale.
Hamna, nitatafuta siku tuende tukamtembelee.
Tuachane nayo. Bwana, jana nilikuuliza swali moja kuhusu hapa unapoishi.
Ah, juu ya hii nyumba.
Ni kwako au umepanga?
Nikutoe wasiwasi. Kiufupi tu hii nyumba ni ya kwangu na haya mazingira tunayoona yote ni ya kwangu. Yaani baada kuwa mambo ya shule yamesumbua, baada kuwa ada tumekosa nini, wazazi wangu wakazingua ada, unaona? Mimi bwana nikaona hapa haya maisha mimi ya kukaa huko da yatasumbua sana. Kwa hiyo nilikuja moja kwa moja mpaka huko kijijini, nikaanza kujikita na kilimo cha tumbaku.
Kilimo cha tumbaku.
Mwenzio nalima tumbaku bwana.
Wale matumbaku.
Miaka yangu hii ndio unaona mjengo huu nimeutoa.
Miwili.
Na mwaka huu nimelima heka hizi 3.
Tatu. Ndio.
Kwa na malengo makubwa sana. Lakini kwenye shughuli za kilimo kushika jembe huwezi.
Yaani hiyo kazi siwezi. Nianze kuchubuka mabega? Mimi. Aisee, kwa kweli mimi nimeshakimbia na nishalikimbia sana aisee.
Umeona sasa.
Mimi pale napiga biashara, unajua nafanya biashara gani? Mitumba pale, center pale pale Kariakoo pale.
Ah, kwa sasa hivi unapiga mitumba bwana.
Mitumba pale pale. Chukua zangu mitumba basi.
Mimi nikushukuru sana kwa sababu miaka mingi ilikuwa imepita tujatembeleana.
Ni kweli kabisa.
Na kila nikiwaza kwamba nije huko na mimi nikutembelee nakuta bwana tumbaku, shughuli ya tumbaku usione kwamba tunapata vijisenti hapa, lakini shughuli kubwa sana. Ukianza ni mwaka mzima wewe uko busy na tumbaku.
Aisee, ni hatari kabisa. Uko vizuri, unapambana sana, unajitahidi. Hata mimi mwenyewe nimefly, lakini kitu kingine inabidi na siku moja ufike hata kule ujaribu kuishi. Shemeji, karibu.
Ulikuwa una aha.
Maji ya kunywa.
Mke wangu. Ah, Rosie. Baby. Njoo bwana, na unakaa ndani muda wote huo.
Sawa mume wangu.
Hata kama unapika bwana unakuja hata mara moja unatuangalia. Ukikuta tumepotea, tutaibiwa kijijini hapa kuna watoto wanaiba watu.
Be mume wangu.
Ah, msikize shemeji yako.
Be shemeji.
Ah, asante sana. Mimi changamoto ni moja tu shemeji.
Ndio.
Maji ya kunywa tu.
Maji ya kunywa.
Ndio.
Sawa shemeji.
Haina shida.
Unasikia bwana? Ah. Bwana huyu ndo shemeji yako. Baada ya kuwa nimefika huku, nikaona mimi kukaa peke yangu siwezi. Kama unavyojua maisha ya kijijini bwana, huwezi ukaishi peke yako.
Shemlaki.
Karibu maji.
Haina shida.
Bwana, huyu bwana shemeji yako ametokea da. Yaani huyu ndo alikuwa rafiki yangu wa kufa na kuzikana.
Sawa.
Yaani huyu bila mimi tulikuwa tunakaa dati hili moja sekondari yani.
Ndio.
Anachokiandika yeye ndo anachokiandika mimi. Alafu wote tulikuwa tuna akili. Mimi wa kwanza, yeye wa pili. Kwa hiyo bwana D jisikie huko nyumbani ete.
Haina shida.
Katuandalie andalie mahanjumati chote kitu, matumbo yanapiga kelele huko.
Haya shemeji.
Umeona bwana? Bwana, kwa bwana nikaona mimi nisikae peke yangu, nimtafuta mtoto kama mnavyoona.
Njoo tu.
Kama kuna uwezekano nionyeshe uwanja wa mazoezi nikapige pige kidogo mazoezi nipate maji.
Ah, basi haina shida, mimi nitakupeleka uwanja huko hapo tu karibu na shule hapo.
Hapa tu karibu.
Nitakupeleka tu, haina shida.
Haina shida.
Naweza nikakuonyesha tu, sio mbaya. Unajua wewe unapenda sana. Umeona? Yaani uwanja tangu umeanza kutengenezwa huu.
Ndio.
Sema waliuzidisha ukubwa.
Bwana, ni kifupi hii ni bomba la uwanja. Yaani uwanja sasa kwa mimi ndio nitakiwa nikimbie.
Sasa kwa mazoezi yako hata kunibeba huwezi kunibeba.
Wewe kukubeba kama anashindwa wewe.
Oh, huwezi kuninyanyua.
Unafikiri mimi nakushinda wewe? Tusiandikie wino.
Ah, masela. Oh, atulia mimi sio demu.
Ah, subiri. Hatuchafuane, subiri.
Hakuna.
Ah, nikwambie hivi, nakwambia hivi.
Basi nimekubali. Hem jaribu.
Nijaribu.
Jaribu. Usinyanyue kaa dem sasa.
Subiri uone.
Oh, kubali kusidondoshe. Oh, utadondosha.
Umenikubali?
Ah, wewe nimekubali.
Umenikubali?
Nishushe.
Au nikukimbize kabisa?
Ah, inatosha.
Nikukimbize kabisa?
Oh, tulia mwanangu.
Nikukimbize kabisa?
Tulia. Oh, nishushe mwanangu, sio kadondosha hapa.
Oya, hadi mazoezi hana tija haya.
Oh, tulia.
Tulia bwana Kauzu, usiaibishe basi. Huu mwili wa kazi huu.
Na ukubali. Yaani nishushe basi, nishushe nimekubali.
Umenikubali? Ah, ngoja kwanza.
Oyo! Tulia mwanangu, si nikabiduka ujue.
Haya poa, subiri. Ah, taratibu taratibu.
Ah, nishushe.
Taratibu taratibu.
Ah, nishushe.
Taratibu taratibu. Taratibu.
Ah, mwanangu nikikaa nawe siku nyingi na mimi nitakuwa mtu wa mazoezi, ni noma mwanangu.
Umenikubali? Nilikwambia nionyeshe uwanja nikiwa na maana.
Ah, see.
Hii ndio maana yangu nilikuwa naitafuta.
Yaani kwa hapa uwanja umepata.
Yaani kwa hapa hata baadaye nitakapokuja kwenye mazoezi yangu, nimevaa buku tangu na mpira. Piga mpira vizuri.
Ila ukihitaji na wale jamaa wanaonyanyua vyuma. Kuna kijiji cha pili, kuna jamaa na vyuma vya hatari sana hivi mabeba hivi.
Mimi ni mwamba mwanangu. Si unanicheki tu mwili wangu ulivyo au sio?
Hatari sana, ni wala usijali. Yaani hapa wewe kwenye hiki kijiji ujimwae tu.
Unanikubali?
Na ukihitaji hata unajua wewe ni mzee wa watoto.
Ila wewe bwana, wacha masiara. Mwanamke mzuri.
Aha, masiala kweli?
Yaani huo ndio uhalisia huo. Yaani nikasema huko ni kijijini, huyu mwanamke kamtolea wapi huyu? Au ulitoa labda mikoani umeleta huko?
Ah, hapana, hapa kijijini ndugu yangu tuna makabila tofauti.
Ndio.
Kuna watoto mixa Fipa, mixa Waha, wamo.
Waha, Wasukuma, Wanyantuzu. Ah, wewe wabaya hao.
Wamo. Kwa
Wakali hao Wanyantuzu kukupiga haoni shida wewe.
oho, hata kama mimi sipigegi zoezi lakini siwezi nikapigwa na mwanamke bwana.
Nisikilize sasa. Na kuambia kwa sababu nishawahi kushuhudia. Sasa wewe na kwa sababu ni mrefu kwenda chini.
Ah.
Maana nikisema mfupi.
Ushaanza utani wako utakosana.
Unataka kuniambia kwamba wewe ni mrefu kwenda chini, mimi nakwambia Kauzu.
Kwa mimi mrefu kwenda juu sio kwenda chini bwana. Acha mambo ya ajabu na wewe.
Unafikiri masiala?
Utaniunzi. Unakumbuka ule mtiti wa shule ule? Oho, nitarudia.
Nisikilize basi nakwambia nakuchalua ndugu yangu.
Silikumwagia michanga ukaone.
Mwanangu, hivi huu kabisa nikashangaa.
Ah, tulia.
Na mimi nikulipize leo.
Ah, inatosha.
Nikulipize leo.
Tushakuwa.
Nikulipize huu mchanga, nikulipize.
Tulishakuwa kubwa bwana. Acha basi. Sasa unajua nini? Nitakutembeza jioni, twende kijiweni ukaangalie mazingira kwanza, aka kamji ketu jinsi kalivyo.
Ndio.
Alafu kesho nakupeleka kwenye shamba kule ukaangalie tumbaku yangu inavyoendelea.
Tumbaku. Mtakatika migongo hizo tumbaku hiyo. Unapima sia na hivi mrefu, maana nikisema mfupi ni mrefu kwenda chini.
Mwanangu. Sasa nikwambie, hao huyo mtoto mzuri unayesema yeye nakaa naye kwa sababu hicho kilimo cha tumbaku. Nafikiri bila kupambana watoto wazuri wanaweza wakanikubali mimi jinsi nilivyo.
Wewe unatisha bwana. Kauzu wewe.
Aisee.
Wewe ni hatari wewe.
Hamna kawaida sana.
Wewe.
Sasa akaja nakusikiliza sikilizaje? Wewe unafikiriaje?
Tulia basi, tulia basi.
Wewe mwenyewe unanichekesha. Wewe mwenyewe unanichekesha chekesha tu.
Nakuchekesha nini?
Ah. Wewe unanichekesha bwana.
Nionaje wewe?
Toka hapa.
Achana nalo ile kwanza halina kitu lile. Halina kitu.
Devi. Devi. Rose. Ni kitu gani kinaendelea hapa? Hivi ni macho yangu au naota? Devi, nimekuacha dakika mbili kweli tabia zako ulizokuwa nazo tangu shule umeziamua kuzifanya mbele ya mke wangu Devi bila hata aibu.
Shusha blaza.
Mimi sikuogopi na huo bausa wako, sawa?
Nisikize kwa makini.
Uwezi ukaingia katika nyumba yangu unaniletea kibesi. Uwezi ukanifanyia hivyo, unasikia?
Wewe huwezi.
Siwezi kitu gani wewe unafikiri unatisha nini?
Urukaruka kwa marage huko.
Tusha Devi, uwezi ukanifanyia mambo kama hayo na kukaribisha nyumbani kwangu unanifanyia ujinga kama huu. Hivi wewe.
Wewe.
Sikiliza, unasikia? Usinifanyie.
Mbona ulianzisha?
Naanzisha ndio unakuja kwenye wangu unaniletea fujo, unafikiri kwamba wewe ubasha wako uliokuwa unafanya kule unafikiri na hapa kwangu utaniletea utawala.
Unataka. Wewe ndio kwanza kumaliza, wewe ndio kwanza kumjibu msichana kama
Sikiliza hayo, usiniletee ujinga, sawa?
Kauzu.
Sikiliza Devi.
Kauzu.
Nisikilize vizuri. Sawa? Hujaja kwangu kunitawala. Unanielewa vizuri?
Kumbe sasa wewe nimekudeshi
Deshi kitu gani wewe unaweza kunifanyia nini? Sikiliza. Mimi sikuogopi.
Ngoja nikuonyeshe kazi. Timing yako naijua. Wewe kushinda kuongea hata siku moja.
Oya. Ah! Oya, sikiza. No, mimi niachie. Niachie. Niachie.
Kingine kipi? Kukuua nimeua. Nyumba tunabeba. Mwanamke na miliki. Napeleka zangu Dar es Salaam nakoishi. Mimi ndo Devi mzee wa wanawake. Wewe si wa kuishi na binti mzuri kama huyu. Toka nimefika siku ya tatu najifanya mwamba kwenye mji hapa. Sasa nilichokuwa nakipanga nimekamilisha. Tunakula maisha. Tangulia la hela huko. Sasa mwanamke, umesikia wewe? Usishike kwa chochote kile. Mimi ndo Devi. Hili swala ndogo mtoto wa mjini. Sio iliyobaki hapa saizi ni kuchukua takataka kwenda kutupa baharini bila kupoteza muda. Mimi ndo Devi. Watu wadogo kama hawa inua vyuma sembuse wewe kama wewe. Wewe ni kinyago. Kazi nimemaliza kama nilivyokwisha kuipanga. Mimi ndo Devi. Tangulia zako mbinguni nikale maisha na mtoto mzuri. Huwezi ukakaa kinyago unaishi na mwanamke mzuri kama yule. Shiti. Mbavu. Kwisha kazi. Ndio mwamba. Wewe ndio kuishi na mwanamke mzuri kama yule.